Kwa sababu ya muda, labda nianze kwa kusema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kuwa hapa leo. La pili, narudia tena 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 tena, niseme tu kwamba nimshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa aliyokuwa nayo kwangu na kupendekeza jina langu na kupeleka kamati ya siasa, kamati ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa na kuteuliwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Arumeru Magharibi. Nakushukuru sana mwenyekiti, kwa sababu kwenye kamati ya halmashauri kuu ya taifa ulikuwepo na wewe ni mmoja wapo uliopendekeza jina langu. Nakushukuru sana. Niwashukuru watu wa Ilkiding'a kwa upendo wenu. Nakumbuka siku ile mlikuwa wengi. Au hata yenyewe ofia mtu. Ondole nyena wengi. Manake mara ya kwanza. Siku ile mlinipa kura nyingi sana. Nawashukuru sana na nawaombea. Leo kwa sababu mwenyekiti wetu yuko hapa, sipendi kuongea sana. Atakuwa ameongea mengi na hiki ni kikao chake, lazima nikiheshimu. Lakini niwaambie tu hivi, Ilkiding'a naielewa vizuri sana. Nafahamu changamoto chache zilizopo Ilkiding'a. Moja ya changamoto ni barabara ya Mianzini Timbolo mpaka Ngaramtoni. Nitahakikisha kwamba nitaenda kunyenyekea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba hii lami imeshawekwa, barabara ishe sasa, na barabara zingine zinazounganisha kijiji kimoja kwenda kingine. Napenda kurudia tena kuambia tuna mitambo mikubwa ya barabara imenunuliwa na halmashauri yetu ya Arusha DC. Tutaenda kusimamia na uongozi uliopo kuhakikisha kwamba ile mitambo inafanya kazi na kutengeneza barabara zetu za kuunganisha kijiji na kijiji, barabara zipite kwa nyakati zote. Hizo mitambo ilikuwa inakodishwa kwenda wilaya Longido, Ngorongoro, kwa sababu hakuna uongozi thabiti wa kusimamia rasilimali za jimbo letu. Sasa tunakuja swala la maji, na najua kuna shida ya maji. Kuna mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520. Marehemu Magufuli alianzisha bilioni 520 kule, lakini hapa tarehe kuweka kuwa mbunge wa jimbo la Arusha.
Hii ni katika mwendelezo wa ziara za kampeni za Mheshimiwa Dr.
Nitaenda kuambia kwamba nitaenda kuomba maji yapelekwe pia Town na kata zote Sambasha,
Johannes Lembulung Lukumay, mgombea ubunge katika jimbo la Arumeru Magharibi, ambapo hapa ni kata ya Ilkiding'a. Amefika hapa kwa ajili ya kunadi sera akiomba kura za Mheshimiwa Rais Dr.
kwa sababu huo uwezo tunao, maji yanatosha. Swala la afya, kuna zahanati ya Ilkiding'a sisi tunazalisha wanaenda huko kwa
Samia Suluhu Hassan, halikadhalika akiomba kura yake binafsi kama mbunge wa jimbo la Arumeru, kadhalika akimwombea kura diwani wa kata ya Kidinga Mheshimiwa Eliakim Njeche Laiza, ili wananchi wa kata ya Ilkiding'a waweze kumpigia kura na awe diwani wa kata ya Ilkiding'a.
nene ya zahanati tukosilija kuisimamia ile zahanati, tuisimamie na mwenyekiti atasikia, atatusaidia isimame hata kituo cha afya, ili wakina mama wazazi wapate huduma bure, watoto chini ya miaka 5 wapate huduma bure, wazee wapate huduma bure, na wale watu wote ambao hawana uwezo wapate huduma ya afya.
Dr. Johannes Lembulung Lukumay ameongea na umati huu wa wananchi wa Ilkiding'a akiwaeleza kuhusu changamoto mbalimbali ambazo kata hii ya Ilkiding'a inazo, ambazo yeye mara tu atakapopata fursa ya kuchaguliwa na kuwa mbunge wa jimbo hili la Arumeru atapambana kuhakikisha kwamba changamoto hizo, kero mbalimbali ikiwemo kero ya maji, barabara kwa maana ya miundombinu, swala la umeme, afya na mengine mengi yanayoikabili kata hii ikiwemo swala la upatikanaji wa mikopo isiyokuwa na riba kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu.
Nani kama Dr. Samia Suluhu? Lakini haitoshi, dawa zipatikane kwa nyakati zote, wataalamu wapatikane wakati wote, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 6 za kuweka vifaa vya kisasa na bilioni 20 kila mwezi kwamba nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Pigie makofi. Lazima na mwendee hayo, furahie hayo matunda. La mwisho, mikopo. Ukiangalia hapa watu nyuso zinang'ara, wengine hawana mikopo.
Yote haya Mheshimiwa Daktari Johannes Lembulung Lukumay amewahakikishia wananchi hawa endapo watamchagua atashirikiana na wao pamoja na serikali kwa ujumla kuhakikisha kuwa changamoto hizi zinatatuliwa.